Kanisani, kuna migawanyiko kanisani, kuna matatizo kanisani, hayana majibu hata mahakamani. Akatua mzigo akasema, siwezi kuendelea tena, lazima Mungu aniambie, vinginevyo naacha kazi ya Mungu. Tukawa tunaongea naye, akasema, tukaongelea mtu mmoja ambaye alivumilia baada ya ufunuo wa Injili kwenye ndoa, kitu ambacho huwezi kama umeolewa kufanya hivyo. Kama umeolewa hata mlokole ni ngumu, mpaka uwe umetengenezwa ndani, mpaka Mungu awe amevunja mambo ndani ya moyo wako. Vinginevyo huwezi kukubali kuvumilia au kuchukuliana na mtu huyo, huwezi. Tukawa tunasimuliana na pastor, huyu mtu alivumilia, ameteseka kwenye ndoa, mume ameoa mke mwingine, huyu mtu amevumilia mpaka kusevu, yani kufanya kuhudumia bila shida, bila kinyongo, bila matatizo. Unajua wapendwa, mambo mengine. Dada mmoja nilimkuta mama mmoja nilimkuta Mbeya, amekonda kweli. Akaja kanisani na yeye akaja kanisani, tukakutana naye, kaanza kuongea naye, nikampa tu nafasi, akaeleza shida kubwa za mume wake nyingi, na ni mlokole wa zamani sana. Akaeleza vile ambavyo yani huyo mwanamume anajibehave kama fisi tu mbwa, yani yeye ni hovyo, anaweza yani yeye wamama wote wa mtaa, yani yeye hana hata aibu, ana mabinti wakubwa, sijui anafanya vituko. Akaeleza yani ananihuzunisha, nimeomba kweli mchungaji, huko analia anashuhudia mpaka watoto hawakwenda shule kwa sababu yake nini. Sasa huyu baba huyu ni yani alishaoa akaacha, akaoa akaacha. Hata mimi ndugu zangu alishaniambia niondoke, ila tu sijui ni nini kimeniweka hapo. Akajieleza yote akamaliza. Alafu nikamwambia, nashukuru Mungu dada mpendwa, tumekutana nikuambie habari za Injili ya ufunuo ambayo inamtengeneza mtu anaishi mazingira yoyote. Duniani kuna wa rohoni na kuna wa mwilini. Mume wako ni wa rohoni au ni wa mwilini? Akasema huyo ni wa mwilini tu, sio mtu wa rohoni. Unategemea matunda gani kwa mtu wa mwilini? Anayoyafanya ni vitu vigeni kwako, maana wewe ni wa rohoni. Anayoyafanya huyo mtu wa mwilini ni vitu vigeni kwako. Ulitegemea uvune matunda gani katika mti wa miiba? Ulitegemea uone nini kwa mtu kama huyu? Wewe huyu muhurumie, tena umbebe kwa upendo, muonyeshe barabara ya upendo kwa maisha yako. Usipambane naye, maana hajui mapambano. Wewe unajua maisha ya rohoni, yeye hayajui. Ukipambana naye unapoteza muda. Huyu unatakiwa umpende ili Mungu amfungue. Tukaanza kumwelewesha Injili ya ufunuo wa msalaba. Tena inabidi umuombe msamaha. Umemchukia siku nyingi, hiyo sio sawa mbele za Mungu. Yule dada akashtuka, akaanza kusikiliza vizuri.
Lakini mwisho baadaye alienda kumuomba msamaha mume wake. Amemuomba msamaha mume wake. Wamekaa, baada ya muda yule mume wake akaja kanisani. Akamuona amebadilika. Akasema, huyu mama amebadilika. Alivyokuwa ni moto hivi. Kweli ananivumilia mimi hivi? Au ninataka kufa na mimi niende kuokoka? Inawezekana ninataka kufa. Akijipima kabisa aliyoyatenda, yeye anajua ni binadamu, anajua. Na alikuwa ni kiongozi. Anajua yale aliyoyatenda hayawezi kuvumilika. Lakini imetokea nini? Kwa hivyo ikamfanya yule baba kwa mara ya kwanza anuse kanisani. Mimi nikaenda nikarudi tena. Nimerudi juzi. Namwangalia, kuna nini? Kuna pension umepata? Mbona umeongezeka mwili namna hii? Akasema, Pastor, nimepumzika rohoni. Rohoni. Rohoni nimepumzika. Nikamuuliza, kwani mambo yamebadilika? Sijali yabadilike yasibadilike, nimepumzika rohoni. Injili inayopumzisha rohoni. Injili inayoshughulika na yule anayekosewa ili asipambane yeye.
Sawa sawa.
Injili inayokufanya usamehe mahala pa kupigania haki zako.
Sawa sawa.
Yesu alisema neno moja, mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, achukue msalaba wake, aje nyuma yangu. Sio mtu akitaka kumfuata Yesu atabarikiwa. Na kuna matangazo mengi ya posters zinazoonyesha watu wanafunguliwa, watu wanaponywa, watu wanatendewa muujiza, watu wanafanyiwa maajabu, wanatendewa mazuri na Mungu. Lakini wote waliomfuata kwanza Bwana Yesu aligeuka akawaambia, nataka kwenda wapi? Bwana, tunataka kukufuata kokote uendako. Anawaambia, ndege wana viota, mbweha wana mapango, mimi sina pa kulaza kichwa. Mwingine anasema nataka niende nikamzike baba alafu nije. Acha wafu wazike wafu wao, njoo unifuate. Mwingine anasema Bwana, niruhusu basi kidogo. Yesu akamwangalia akajua huyu ana mali nyingi. Anasema nataka nikufuate. Akamwambia nenda uza ulivyo navyo uwape maskini kisha njoo. Hakuna jibu la kumbembeleza mtu. Hakuna kizuri, yani ni kama anataka kuonyeshe kuja kwa Yesu ni kujitoa, ni kutoa maisha yako. Sio kuja kupokea jambo jema. Ondoa mawazo ya kupata mema. Weka mawazo ya kubeba msalaba na kutoa maisha yako. Basi. Maana utapata kitu gani? Yesu anamuuliza, utapata nini kitakachokuwa mbadala wa uzima ulio nao? Utapata nini? Utapata mbadala gani wa uzima wako? Ni kitu gani kiwe sehemu ya kupimwa mizania kati ya uhai wako na kitu hicho? Kwa hivyo wapendwa, nataka niwaambie injili ya ufunuo wa msalaba ni kama, sijui nisemeje, ina gharama, itakugharimu wewe na itanigharimu mimi kukubali. Majuzi hapa nikamshawishi mke wangu hivi, Mama, unajua sisi tulikuwa hatuna nyumba pa kukaa kwa muda mrefu tu wa miaka sijui mingapi, na watoto wetu wanajua tulikaa kwenye ususi wa kanisa nyuma kama hapa hivi, ndio nyumba yetu ilikuwa imeshikana, yani tu ilikuwa hivi tupate pa kulaza kichwa, yani tukaweka, wakati tunajenga tukaweka manani hivi kwenye ukuta wa kanisa, kasuropu hivi kama hapo, humo ndio tukaweka chumba kimoja na kingine tukawa tunalala na watoto wanalala huko. Sasa majuzi tukawa tumepata neema, Mungu akatusaidia tukapata kinyumba nyumba hivi cha kuishi. Sasa tulipopata, sasa nikamwambia mama, unaonaje mama kama tungepata mtu anunue hii nyumba atupe milioni 100 ili tufanyie kazi ya Mungu. Yaani mimi nikiangalia kanisa ndani ya moyo wangu ninawaza hivi, kama Mungu angetusaidia hata na sisi tupate mlango tuingie kwenye media tuwahubiri watu maneno haya, watu wabadilike. Sasa nikamwambia, asa mama, hivi kweli tukiamua kabisa hata watu 100 wakaokoka tungeweza kuwanunua na nini na nyumba? Mama akasema acha hilo wazo kwanza, liache hivyo hivyo. Wapendwa, nataka niwahakikishie hivi, Injili ya ufunuo wa msalaba haitaenda kama haitapata watu wenye kukubali kuhatarisha maisha yao.
Ndio. Sawa sawa.
Kama hatutapata Mungu wa mbinguni atusaidie. Ninyi mnaosikia kweli msikie chenyewe, maana unaweza ukasikia usisikie, usielewe. Masikio yapo wanasikia lakini hawaelewi, wanatazama lakini hawaoni. Yaani kutazama ni rahisi, lakini kuona kilicho ndani hamna. Jambo haliingii moyoni, halizaliwi ndani ya mioyo yetu, linaingia kwenye akili zetu, alafu tunaanza kuwa wajuzi wa Injili. Kwa kweli mimi mnisamehe, hata naomba Mungu anisaidie, kwa sababu hata vile tunavyoweza kumtolea Mungu tukajipima kwenye sheria ni kupoteza muda. Afadhali msitoe kabisa. Kama unatoa kwa sababu kuna fungu la 10, ni afadhali usitoe. Kama unatoa kwa Mungu wako, chagua sehemu ya mapato yako, toa.
Yes. Amen.
Chagua mwenyewe.
Ndio.
Neema ya Mungu ikusaidie uwe na uwezo wa kuyaamuru mambo ili yafuate kule unakoelekea. Neema ya Mungu ikusaidie yote yanayokuzunguka uweze kuyaamurisha, napita hapa, hii ndio njia yangu, nifuateni.
Sawa sawa.
Ambaye hanifuati, kama ni nyumba, kama ni gari, kama ni uchafu, kama ni takataka, kama ni pesa, huyo sio wa kwangu.
Yes. Sawa sawa.
Lakini ukijipima pima tu kienyeji utaanza kubishana bishana sana. Mungu wangu, sasa tufanyeje? Tutoe fungu la 10 au tusitoe? Tufanyeje? Hivi ni nini? Ni kitu kidogo sana hicho.
Sawa sawa.
Dogo sana. Ni maamuzi tu. Wewe unataka kuniambia Mikaeli amekaa hapa anatoa fungu lake la kumi gani hapa? Hizo kazi anazozifanya hapa ni fungu gani la kumi liko hapa? Si anafanya maisha yake yote. Angetoa fungu la kumi la maisha yake, hakungekuwa kitu hapa.
Yes.
Lakini anaweza akaja akawafundisha, jamani, basi jitahidini mtoe fungu la kumi. Hiyo ni sheria nini na nini na nini. Toa neema. What is that? Wapendwa, nataka niwaambie, Injili ya ufunuo wa msalaba haiji kucheza mchezo wa kienyeji.
Sawa sawa.
Na ili tukiokoe kizazi kilichopotea kitoke kwenye mikono ya wezi na wahubiri mbalimbali, lazima tukubali kuyatoa maisha yetu.
Amen.
Vinginevyo tutajiunganisha tu, yani tutajipatanisha. Hatuyatendi, lakini tunapatanishwa tu. Ni ngumu sana, na sidhani itatokea mhubiri yeyote asiye na ufunuo. Labda Mungu anipe neema, ninamtaka abadilike, nitamwalika kanisani, anaweza akazungumza, lakini akitoka madhabahuni na mkaba, maana nataka aelewe kile nilicho nacho.
Sawa sawa.
Lakini siwezi kuleta muhuni yeyote eti anakuja kuhubiri kanisani, haiwezekani. Hawezi. Siwezi kuyajenga yale niliyoyabomoa.
Amen.
Nitakuwa jiwe. Hata Nyerere alisema afadhali nijiuzuru, nimeng'atuka, fanyeni mnayotaka. Wakasema basi sasa uwekezaji nini, matakataka yote yakaingia ovyo ovyo bila hata mlango wa kufungua na kufunga. Kila mahali piki kapita, huyu anabeba hiki, huyu anachukua. Ndio maana hata rais wetu akasema jana hivi, jamani, akili zetu zimerogwa na nani? Ndugu zangu, watu wa Mungu, kila aliyeitwa na Mungu hupewa kitu ndani ya moyo wake.
Amen.
Na yote ambayo Mungu anaweka moyoni mwako, yote katika maisha yako utayafanya, lakini yatajenga juu ya kile kilicho moyoni mwako.
Sawa sawa. Ndio.
Kama hujaokoka lazima uokoke, ili ndani ya moyo wako kuanzishwe jambo litakalo guide maisha yako. Kama ni ndoa, utajua siwezi kuoa ovyo ovyo, maana nalinda kilicho moyoni. Kama ni kulima, kama ni kazi, kama ni shamba, kama ni biashara, siwezi biashara yoyote, maana nalinda kilicho moyoni. Nitachagua ile itakayolijenga lilo ndani ya moyo wangu. Kama kuna shughuli yoyote yenye thamani, au ni shule, au ni takataka, au ni chochote, au ni zawadi inaharibu lilo ndani, nitasema stop, I will never go. Talinda maisha yangu. Siwezi kuishi ovyo ovyo tu, na wakati ndani ya moyo wangu panasema nje, panasema tofauti, kisha mimi nafanya tofauti. Haiwezekani. Kwa hivyo nawaambia vijana, saa yenu imewadia. Tulikuwa na vijana hapo kwenye chuo cha SUA kiko pale Mbeya. Kaanza kuambia vile ambavyo mnatoka chuoni, mnasikia mmeitwa, mnakimbia tu ovyo. Hata mjui baba, hujui baba yako ni nani, humjui. Umezaliwa kutoka wapi, hujui. Wewe unajua kuhubiri. Kuna watu wengi wametoka chuoni kule. Ni kweli wamejaliwa neema wakaokoka kwenye kasfeta zao, sijui kwenye tayomi zao huko wakaokoka. Halafu wakasikia mwito, wakakimbia.
Kila aliyeitwa na Mungu aliwekwa chini. Yaani wito ni wa Mungu, lakini Mungu akimuita mtu, kumbuka Mungu alimuita Joshua. Lakini Joshua, angalia Joshua alikuwa mtumishi wa Musa. Na ndiye aliyekuja kutake over baadaye. Lakini Musa alikuwa na Haruni, alikuwa na Miriam. Na wakati Musa anatoka kule kwa Wamidian, kwa mkwe wake Yethro, amebishana na Mungu akasema mimi siwezi. Mungu akamwambia yuko ndugu yako Haruni Mlawi, atakusaidia hii kazi. Akamwandaa Haruni. Haruni atakuwa mnenaji, wewe utakuwa kama Mungu kwa Haruni. Na Haruni alikuwa ni ndugu yake na alikuwa Mlawi. Kwa hiyo alienda mpaka hawa Haruni na Miriam siku moja wakashangaa, mbona Mungu anasema na Musa tu? Wakapanga njama. Wakapanga njama, itakuwaje? Haiwezekani. Hapana bwana, hii hamna. Alafu mpaka Miriam akapigwa ukoma. Musa akamuombea. Na Mungu hakumpa, hakuchukua nafasi ambayo Musa alikuwa nayo, ingawa walifanya kazi kwenye ofisi moja. Wote wameitwa na rais wao mmoja. Huyu ameitwa na Mungu, na huyu Haruni ameambiwa na Mungu, lakini hakuweza kudispatch kwa Haruni. Haikuwezekana. Alimpa mtu aliyekuwa anajua maisha na moyo wa Musa. Alikuwa amemlea. Joshua amelelewa kwa utumishi, kwa kumtumikia. Huwezi kuzaliwa kama hujazaa. Huwezi kuzaliwa kama hujalelewa katika roho. Maana unataka kwenda kuzaa wengine kule. Wewe hujazaliwa, unaenda kuzaa wengine. Unazaliwa na nani? Na roho iliyoko ndani ya watumishi wa Mungu. Ninaweza kuwa na kasoro zangu, ni sawa. Kama jana mmoja akauliza, makosa ni nini na dhambi ni nini? Ni kweli. Juzi tulipokuwa tunakuja hapa kanisani, tuliahidi kuwahi. Tukaipata mambo, tukachelewa, tukakuta mmesha tusubiri, mmechoka. Si ni kosa? Tukawaomba msamaha. Tukaamini tumesamehewa mbinguni na ninyi mmetusamehe. Na kosa hilo halipo tena. Lakini dhambi ni uasi. Unaasi, unakataa. Unaambiwa fanya hivi, unakataa. Unaambiwa pita hapa, hutaki. Unajihurumia, unajihesabia haki. Unaona huwezi kuteseka. Mungu anashangaa. Nimeita watu wa namna gani? Hawasomi Biblia. Hawaisomi Biblia. Hawaoni yaliyo humu, hawajui. Huyu Joshua baadaye Mungu akamwambia Musa, nenda mlimani kafe. Nenda mlimani ukafe. Hajapanga mpango. Hajamwambia nitainua Joshua. Hakumwambia. Yeye alichoambiwa, Musa umetosha. Nenda mlimani kafe. Na Biblia inasema hakuwepo mtu mwenye huruma kabisa dunia nzima kama Musa. Na Biblia ikisema ndivyo ilivyo. Huwezi kusema labda walikuwepo wengine hawakujulikana. Wewe unajua kuliko Mungu. Mungu alisema hakuwepo mtu mwenye huruma kuliko Musa. Na ndivyo ilivyokuwa. Maana Musa alifika mahara wana wa Israeli wameasi, walipokuwa wameasi akasema, E Mungu, nakuomba kama hutawahurumia watu hao, futa jina langu kwenye kitabu chako. Hawa wawe salama, futa la kwangu. Ni mmoja tu aliyewahi kufanya hivyo, ni Kristo.
Amen.
Wengine hamna. Na kweli alikuwa na huruma. Alikuwa anasema hivyo kwa ile compassion, yani ile hali ya ndani ya moyo wake. Mpaka kuna mahala alisema, Bwana, usipoenda pamoja nasi hatuwezi kutoka hapa. Yani alifika mara akafunga break akasema stop. Watu waliomjua Mungu wapendwa, na natamani roho ya utumishi wa jinsi hiyo, utumishi ambao hauangalii hali ya hewa, hauangalii maisha yangu mbele, hauangalii chochote, unaangalia tu wazo la Mungu basi. Bwana asifiwe wapendwa. Ninashangaa, unaweza ukashangaa ukawaza, unashangaa unamkuta kijana yuko kanisani naye anasumbua wasichana na wenyewe wanamsumbua. Unakosa uwezo wa kujitetea, unakosa uwezo, unakosa moyo wa kumsaidia na kumwambia twende kwa mchungaji. Una shida itakuua wewe, shida yako ni kubwa, siwezi nikafanya siri na wewe, twende, nisamee, twende, sijui fanya, twende. Mimi napiga simu kwa mchungaji, pastor, na kuomba uje, naomba umsaidie, maana atakufa huyu, ni hatari. Si pindi pindi kujizungusha zungusha humo, mara mwingine amesikia hiki, mwingine amesikia, maana hajakomeshwa, hajaambiwa stop, na wewe unajizungusha. Wengine wasio na wenye nia mbaya, si anawaangusha. Nani amesababisha waanguke? Ni wewe uliyefanya siri. Wewe umefanya siri, umefanya siri ili wengine wapotee, wapate shida. Kwani mchungaji ni jambazi? Kwa nini wewe ujue, yeye asijue? Kama unalipenda kanisa, huwezi kuchukuliana na uovu, utalisaidia kanisa. Unajua kilio changu, unajua vile nilivyo, alafu wewe unalificha siri. Alafu kanisa ambalo nateseka nalo, na wewe unasema tunateseka kwa ajili ya kanisa, wewe umeweka siri. Lazima Mungu ashughulike na mioyo yetu.
Amen.
Tunafika mahala tunakuwa na maamuzi kwa sababu ya jambo moja. Wewe unafikiri wakati ule neema ikiwepo, Biblia inasema Anania na Safira wakauza, wakaleta pale, wakasema uongo. Kosa sio idadi ya pesa, kosa ni kusema uongo, na wakapoteza maisha yao. Inawezekana Mungu alikuwa anaweka discipline kwenye maisha ya watu ili waone kanisa sio game, sio mahali pa michezo. Wapendwa, mimi sielewi kama hata yanaeleweka, lakini ndugu zangu, mimi moyo wangu unaniuma sana. Na nimewaambia juzi hivi, inawezekana baada ya mwaka mmoja ujao hatutakuja kwenye kambi, na mimi nikija nitakaa tu, nitataka mtu ahubiri, nisikie roho gani mlio nayo.
Amina.
Ni roho ya Injili, ni ufunuo wa Injili uko moyoni. Hauwaachi watu wanachanganyikiwa tu.
Chochote akafurahia. Hey, Bwana anaangalia kwenye TV wahubiri wa uongo, na yeye yumo tu. Kwa kweli Bwana, hatuwezi kuwahukumu hawa watu, maana huyu mtu kwa kweli ametoa pepo. Pepo ni uzima. Pepo ina uhai gani? Mchungaji wa kwenye TV ulimuona wapi? Nawaambia wapendwa, mnaweza mkawadharau hawa wandugu hawa, lakini nawahakikishia kupata mtu wa kutoa maisha yake ni nadra, ni nadra. Ukweli wana udhaifu na kila kitu na sio wakamilifu sana. Wakati mwingine anaweza akahubiri hata ukamkosoa, ni sawa, lakini kuna kitu. Hebu nikusomee kwenye kitabu hiki hapa, kitabu cha Waefeso. Wapendwa, nataka niwaambie kuna kipindi Bwana Yesu alipokuwa ameangalia kwenye hekalu, Biblia inaniambia wivu wa nyumba ya baba yake ulimula. Wivu wa nyumba ya baba yake. Wanafunzi waligundua baadaye kwamba imeandikwa. Alikuta wauzaji wa takataka wako kanisani, watoza ushuru wamejaa, matakataka yamejaa kanisani. Akachukua bakora akaanza kuwatandika, yani kuwatandika na kuwafukuza na kuyapindua meza ya pesa, mwaga kule. Alafu kukatokea rabsha na hakuna aliyekuwa na uwezo wa kumpinga saa hiyo, maana ilikuwa ni jambo ambalo halijapata kutokea. Wanaogopa, wanawaza nini, ana moyo wa namna gani? Alafu wanafunzi wake wakakumbuka imeandikwa, wivu wa nyumba ya baba yake umemla. Na akasema imeandikwa, nyumba yangu ambayo ni nyumba ya sala umeifanya pango la wanyang'anyi. Nataka nikwambie, wivu wa nyumba ya baba yako ukiyala maisha yako utashangaa umejazwa Roho Mtakatifu hata bila kuombewa. Maana mimi nakumbuka wakati nimekata shauri nikaenda field huko, tulikuwa tunafanya kazi za idara ya ardhi, upimaji na ramani, mimi nilikuwa mpima. Tumeenda huko tumepima. Kipindi kile kulikuwa ni upimaji wa vijiji, maana kulikuwa ndio ile sera ya kuwahamisha watu kuwaweka kwenye mipango vijijini ilikuwa imeanza miaka ya 77 hapo, 78 tuko field. Tunapanga tu watu, hatuna shida. Lakini tukaenda mwaka wa 80, 81, 82 nikapata kikwazo. Nikakata shauri kuokoka, nikaenda tena field huko, nikazunguka. Nikarudiwa tena na giza. Zile nguvu zilizokuwa zimenisumbua zikanirudia nikiwa field. Nikarudi. Niliporudi nikaenda pale Musoma. Pale Musoma kulikuwa na shule ya Mwembeni. Pale Mwembeni yale madarasa ilikuwa ni Jumamosi. Yaani nimefika tu nikasema niende nikawatafute wale watu tena, maana niliokoka kwenye ka crusade, kwenye kauwanja hapo hapo ka Mwembeni. Alikuwa anahubiri Mzee Kulola marehemu. Sasa nikarudi kwenye madarasa, nikiangalia darasa hili naona wanaimba, ni Jumamosi, sivutwi kwenda ndani. Nikaenda lingine, sivutwi kwenda ndani. Nikaenda lingine, sivutwi kwenda ndani. Nikaangalia kingine hapo.
Nikaona niingie hapo, nikaingia. Nikafika, nikapita, nikakaa kwa nyuma. Nikakaa nyuma dawati la mwisho. Nikakaa. Wakaimba tu kidogo, kumbe wamefikia mwisho wa nyimbo. Akainuka mama mmoja Mjaluo, hata Kiswahili hajui, alafu hata kusoma hajasoma. Wakamsomea tu Biblia. Amekariri kariri vifungu humu, wakamsomea. Akaanza kuhubiri. Mama Mjaluo hana elimu. Akaanza kuhubiri, akahubiri, akahubiri maisha ya mtu vile ambavyo anaishi na mambo amebebelea hayamsaidii, kama amebeba mizigo ya mwenda wazimu. Akahubiri, akahubiri, akahubiri. Nikasikia hii, Mungu wangu, mbona ni mimi? Nitafanyaje? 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 Nilitoka kule nyuma bila kuambiwa njoo utubu. Leo mpaka tukuhangaikie. Kama unataka kuombewa, kama unataka kupokea, kama unataka kuinuliwa, kama unataka kujazwa, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele. Hajaguswa mtu huyu, hajaazimia mtu huyu, hajaona macho yake yamefungwa. Ni kama tunamlazimisha kwenda kwa Mungu. Nilitoka kule mwenyewe mbio, nikafika mbele hapa. Nakumbuka nilisema neno moja tu, Yesu nisamehe. Baba, baba, baba. Nikaanza kunena kwa lugha. Niliomba kwa kunena kwa lugha bila kujua kuna ujazo na kunena kwa lugha. Nikalia hapo. Yaani nikitaka nitamke neno kwa Mungu, ninakosa ule msamiati wa kuomba msamaha. Yaani ile kuomba nisamehe, nikaona hilo ni neno dogo, haliwezi likamfikia Mungu. Ningependa nieleze Mungu makosa niliyoyafanya ili Mungu anirehemu. Wakati natafuta neno, kumbe mimi nanena kwa lugha. Nikalia sana, nikalia sana, nikaichukia dunia. Nilipotoka pale nikatoka nje, maana nilipotoka kumbe wengine walikuja wakaombewa, au wakuitwa itwa sana, wakaombewa wakarudi, maana hayaendeleaji ya kulazimishwa. Wakarudi wakakaa. Mimi nimechelewa, nimelia, nimelia, nimekuja kuinuka hivi, naangalia wenzangu hawapo, wanatoka nje. Nikafuta machozi yangu nikaenda. Nikasema, Mungu, hivi wewe Mungu upo, upo Baba, upo. Nilitaka kuangamia, upo kiasi, upo, kumbe upo.
Amen.
Wapendwa, nikwambie, siku iliyofuata nikaenda mlimani kufunga na kuomba.
I say.
Sijafundishwa neno na mtu. Nikaiendea ile Biblia ya baba yangu niliyoitoa kwetu, maana nilitoka nayo huko, ilikuwa na mapicha ya kizamani. Nikaichukua ile Biblia nikaanza kusoma kuanzia mwanzo. Nikaanza kushangaa, nikisoma neno nalia, nasema Mungu, mbona ulisema na huyu? Wewe ulikuwepo, maana yake ulikuwepo, maana yake upo. Mbona ulisema na huyu? Mbona mimi usiseme na mimi? Wakati huo nimeorodhesha mambo, Mungu naomba ufanye hiki, ufanye hiki. Kama siwezi, huwezi, kama unajua mimi nitapotea, uniondoe duniani. Kama unajua ya kwamba nitaendelea kuishi, nikutumikie. Kama unajua ya kwamba nitaishi na mke wangu, umuokoe. Kama najua ya kwamba mimi sitaendelea na kazi za serikali, uniondoe. Mungu nisaidie. Yaani ni kulia usiku na mchana. Baada ya siku tatu nikasikia sauti kutoka mbinguni, Inasema nenda nyumbani, nimekusikia. Yaani unasikia wivu ndani ya moyo wako. Hapo hakuna. Nawaambia wapendwa, nilimshuhudia kila mtu. Nilianzia kwa regional commissioner, nilienda kwa district commissioner, nilienda kwa mkurugenzi wa mkoa, yani kila mtu, yani ni mpaka wakasema huyu ni crazy, amechanganyikiwa. Lakini wakinisikiliza kwa makini hawaoni kuchanganyikiwa. Hawaoni kuchanganyikiwa. Wanasema tu amezidisha. Amezidisha. Wakati huo nataka niwaambie wapendwa, hakuna mtu iwe kwenye basi. Naweza nikaingia kwenye basi, sikai kwenye kiti, nasimama, namwambia Mungu, nipe tu neema, nisaidie, mioyo ya watu au ifunguliwe, nizungumze nao muda mfupi maneno yako. Naanza kuimba chorus, kamoja kanaanza kunipokea, maana vilokole vimoja vimoja havikosagi. Naanza kunipokea, ghafla naanza kuhubiri upendo wa Mungu, Mungu anavyotutaka tuishi, vile tutaangamia, vile tutapoteza haki zetu, tutaacha dunia, haki ziko duniani, Mungu ni wa mbinguni, haangalii umaarufu wetu, anaangalia mioyo yetu. Tumetenda dhambi wanadamu, lazima tumgeukie Yesu. Watu wananyamaza, wanasikiliza. Baadaye naomba niombe wapendwa wangu, mtu ambaye anasikia moyoni mwake kulipokea hili neno, aseme maneno haya nyuma yangu, aseme hey Yesu. Nasikia hey Yesu. Wengine wanaogopa ogopa, hey Yesu, nakupokea wewe, nakupokea wewe, wewe Bwana na Mwokozi, wewe Bwana na Mwokozi. Namaliza na twanga maombi, naenda ninakaa huku ninaunguruma kama mashine yale mareilendi ya zamani yale yalikuwa yanaunguruma usiku kucha. Yaani ninaketi hapo, moyo wangu umejaa, yaani ninasikia tu kama vile hata ninge, yaani wapendwa, Mungu yuko hai, lakini anaangalia mioyo yetu. Wewe unaweza kujidharau ukajiona hakuna kitu, wewe unaona hivyo, na kwa sababu imeshachanganya, hasa kule kwetu Mbeya imechanganya. Hapo kuna askofu na kanisa lake, ni mwanzilishi, ni founder. Hapa kuna askofu na kanisa lake, nyuma ya nyumba pale kuna lingine dhehebu, sio lile linafanana na lile, lile ni dhehebu tofauti na askofu wake na mwanzilishi wake na kila kitu hapo hapo, na lile vile vile na lingine nyuma. Yamejaa kama uchafu, yamejaa, na watu wanatendewa lolote, wanatendewa chochote chochote. Ndugu zangu, nataka niwaambie, ni lazima kuweko ujenzi wa mioyo yetu kiasi ambacho ukiona tu unajua mimi sio wa upande huu. Siwezi kuendelea kudanganywa eti na Bwana asifiwe na yenyewe imekuwa kigezo. Haiwezekani. Lazima Mungu anyoshe barabara na wale waliokubali kunyoka kupita barabara hiyo. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Nilikuwa nataka kusoma kitabu cha Waefeso. Wapendwa, Mungu atusaidie watu wa Mungu. Laiti macho ya mioyo yetu yangetiwa nuru, tuone udharura uliopo. Udharura uliopo. Tuone, mioyo yetu ione udharura. Tuone udharura wa mawazo ya Mungu. Nitasoma ile sura ya 4. Sura ya 4 Mstari wa 7 anasema, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Bwana asifiwe sana. Anayetoa kipawa ni Kristo, na kila mmoja amepewa neema kwa kadiri au kwa kipimo ambacho ni Kristo anatoa. Kwa hivyo hapo hakuna wivu kwa mtu, kumuonea mwingine wivu hakupo. Anaendelea kusema, hivyo husema alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Basi neno hilo alipaa maana yake ni nini, kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini ya nchi? Naye aliyeshuka ndiye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Hebu nikwambie juu ya neno hili, aliyeshuka chini ndiye aliyepaa juu kuliko vitu vyote. Maana yake ni kwamba ile mamlaka ambaye Kristo Yesu alikuwa nayo baada ya kuwa ameenda chini kaburini, akakirimiwa jina lipitalo majina yote. Yaani Bwana Yesu alipokuwa amesulubiwa pale msalabani, Mungu ameruhusu kila aina ya uchafu uwekwe juu yake, ameteseka, ametendewa lolote. Mungu akaona tiki kwamba imetosha, hakuna kitu kimebakia, hakuna mahali penye kasoro, hakubisha mahali popote, hakuna mahali amekosea, amekubali yote yamefanyika juu yake. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu nitampa jina. Huyu ni Kristo, ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Akapewa jina pa. Hilo jina hata Waislamu wakitumia pepo inatoka. Ni ile mandate, ni ile mamlaka, ni ile hadhi ya jina hilo. Sio yule anayelitumia, ni ile hadhi ya jina lenyewe ndiyo iliyo na uwezo.
Sawa sawa.
Kwa hivyo mtu yeyote akizingatia kutoka ndani akasema kwa jina la Yesu, mapepo yatakimbia. Maana ile hadhi, yani ni kama umeshikilia dhahabu, ni upanga. Hata ukimpa mtoto utakata, ukimpa mtu mzima utakata, ukimpa mwenda wazimu utakata, ukimpa mwehu itakata. Yani ni upanga ukatao kuwili.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo anaposema alipaa juu kuliko vitu vyote, yani ni kama alienda mpaka mwisho ili vitu vyote avijaze. Yani ile mamlaka alionayo, vitu vyote viwe touched. Ningeweza kusema kama na lugha za hivyo za kuibia ibia. Yani vitu vyote viwe vimejazwa. Alafu anasema ni yeye alienda mpaka chini ya nchi. Kwa hiyo ile mamlaka ilienda kutoka juu na mpaka mwisho wa dunia, ule mwisho kabisa. Mwisho sio dunia hii, mwisho wa Mungu anakojua huko. Sasa anasema hivi, anasema naye aliyeshuka ndiye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote ili avijaze vitu vyote. Naye sasa alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Bwana asifiwe sana. Sio kwa kusudi la kuwapa magari, la kuwabarikia tu mambo ya nje, la kuwafanya waponye magonjwa. Hapana.
Kuwakamilisha.
Amen.
Kipawa chochote kinachojidai ni kipawa kisicho na neema ya kumkamilisha mtu rohoni, sio kipawa kinachotoka kwa Kristo.
Sawa sawa.
Uwezi ukasema tu mimi ni mhubiri na waleta watu kwa Yesu. Inakamilishaje watakatifu hiyo huduma yako?
Yes.
Huduma yako inawakamilishaje? Uwezi ukawaleta watu ukawarundika pale nje ukasema mimi nimeleta Wakristo. Ni mawe umeyaleta field, umeyaleta kwenye site. Unaweza ukakuta humo ni mawe tu, mengine yamo ni mawe yamewekwa kwenye site. Anatafutwa mtu mwenye kipawa miongoni mwa vipawa hivi imjenge ili akae kwenye mwili wa Kristo. Bwana asifiwe wapendwa. Kwa hivyo hivi vipawa vilikuwa na makusudi, lakini leo tunavipata kutoka chuo cha Biblia. Tunavipata kutoka chuo cha Biblia. Hatuvipati kutoka kwa Mungu, tunavipata kutoka kwenye theology. Naenda napiga theology yangu, napata degree ya kwanza. Nikijiweza naweza kupata kama master. Nikiona nipige mbio zaidi nitajua. Lakini nikimaliza tu umetunukiwa cheo cha kuwa mchungaji. Naombewa. Kiwanda hicho kinatengeneza wahubiri, kiwanda. Na hicho kiwanda kimetokana na akili za mwanadamu. Ni kiwanda. Na ni vingi viwanda hivyo. Vipo vingi. Mimi sisemi kusoma ni vibaya, ni vizuri sana. Lakini kama huko ndiko tunakopata mwito wa Mungu, tumepotea barabara. Mwito wa Mungu huja kwanza, mengine haya yanajazia huko juu. Yaani ni kama plasta, inapiga plasta hii, unapiga na rangi, lakini kuna msingi chini usioonekana, umebeba nyumba. Kuna na renta imeshikilia nyumba, lakini imefunikwa, hamuioni, na rangi iko juu, hamuioni, na paa limefunikwa na ceiling board imepigwa, hamuoni mabati, mnaona tu ni safi. Kwa hivyo kuna hatari moja. Utasoma kama umeitwa au utasoma kama ukuitwa ili uwe afisa utawala. Ni sawa. Maana hivyo vyuo vinafundisha tu hata kuwa afisa utawala. Unafundishwa tu vizuri ukawa mnyenyekevu, ukawa afisa utawala wa kanisa. Na ukawatawala vizuri wa Kristo. Unaitwa kwanza, alafu unachukuliwa vile vile ulivyo na mwito wako. Mungu anakuweka hapa chini ya mafuta ya vipawa ili vikutengeneze ukamilike.
Amen. Amen.
Anaendelea kusema hivi, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke. Yaani ili uweze kutokeza ufanye kazi ya huduma, lazima upite kwenye mchakato wa hizo huduma tano. Genuine, yani huduma halisi, sio za kujiita. Maana ziko za kujiita tu. Hata ukiangalia wachungaji wengi wamejiita tu. Hata ukiangalia, unajua tumeona maajabu baada ya injili kuwa imechukua maisha yetu, tumekuja kugundua watu wengi hawajaitwa na Mungu. Unasikia tu msimuko.
Unajua hakuna mtu aliyeokoka kiukweli ukweli, aliyeokoka kiukweli ukweli, la kwanza atasikia niende nikahubiri. La kwanza atasikia niende, na atasikia moto, na atasoma Biblia, na atajua namna ya kuhubiri. La kwanza aliyeokoka kiukweli ukweli. Na kwa moto huo anaweza akafikiri nimeitwa kuwa mchungaji. Kumbe mchungaji lazima iwe ni roho inayozaliwa kutokana na Mungu. Anakuita, anakupa hiyo huduma, lakini lazima iendelee kuzaliwa ndani yako, ilelewe, ikue, iongezeke, ijue discipline, ijue kukemewa, ijue kuambiwa stop, usiendelee.
Amen.
Maana yake ni kwamba lazima wawepo wenye vipawa halisi vilivyolelewa nao. Sisi wakati Miki amekuja alipohubiri, mimi nakumbuka nilisimama kanisani nikawaambia, wapendwa, mnisamehe, nimewakosea, mimi nimewahubiri nikiwa mtu wa mwilini, mnisamehe. Nikamwambia mzee Miki kwamba tafadhali ninakuomba kama kuna mtu yeyote ambaye unajua kwamba anatakiwa, anajua, ana kipawa cha kuchunga kanisa, mleta achunge hapa. Mimi sitaki. Nimejipima kwenye yale maneno aliyoyasema, nikaiona tabia yangu, nimefunuliwa maisha niliyokuwa nayo, nilivyogombana na mke wangu. Watoto wangu walikuwa hata hawajui nina baba, wanajua tu nina polisi general inspector. Yaani walijua wana mtu tu, yani yeye akishasema ni kufunga, ni kufunga. Kwanza hata kula vizuri walikuwaga hawali. Sasa ni kuwapisha mzigo, leo tunafunga, lishe yenyewe hovyo. Mkinunua kamchele wanaanza kukachungulia ndani, kawali leo tunakula, yani hawakimbii mbali, wanaambizana hey, leo kipo chakula cha siende mbali, utakuta tumemaliza. Yani maisha ovyo ovyo kweli. Hapo ilikuwa mpaka wapige ili waache kula. Maana siku hizi watoto wanalazimishwa kula, lakini wa kwetu walikuwa akipata chakula anaona yani ajitose, yani anaona hakuna lishe, yani mwili akiupima ni kama anapata kizunguzungu. Jamani, kwa kweli tumepitia maisha magumu. Mungu tu anajua mwenyewe. Huwa kuna kipindi nasema, wanangu mnisamehe kule mliko, mnisamehe tu. Anaendelea kusema hivi, hata kazi ya huduma itendeke. Huwezi ukafanya huduma hujaona kutoka. Hebu ona wapendwa, oneni wapendwa, kwenye kitabu cha Wakorinto tulisoma jana hivi, ile sura ya 3 mstari wa 10. Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi naliweka msingi, mwenye hekima naliweka msingi, na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu aangalie jinsi anavyojenga juu yake, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka, mtu awezaye kuweka isipokuwa ule uliokwisha kuwekwa, yani Kristo. Na aliyeweka anasema mimi kama mkuu wa wajenzi. Anasema hapo hapo sura ya 4 anasema hivi, maana nadhani ya kuwa sura ya 4 mstari wa 9, maana nadhani ya kuwa Mungu ametutoa sisi mitume mwisho kama watu waliohukumiwa wauawe, kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia, kwa malaika na wanadamu.
Sisi tu wapumbavu kwa ajili ya Kristo, lakini ninyi ni wenye akili katika Kristo. Sisi tu dhaifu, lakini ninyi mna nguvu. Ninyi mna utukufu, lakini sisi hatupati heshima. 11. Hata saa hii na sasa tuna njaa na kiu, tu uchi, twapigwa ngumi, tena hatuna makao, kisha twatabika, tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe, tukitukanwa twabariki, tukiudhiwa twastahimili, tukisingiziwa twasihi. Tumefanywa kama takataka za dunia na tama ya vitu vyote hata sasa. Mnasikia wapendwa? Huyu ni mtume anaendelea kusema hivi, siandiki haya, mstari wa 14, hayo ili kuwatayarisha, bali kuwaonya kama watoto ni wapendao, kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi. Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili, basi mnifuate mimi. Kwa sababu hii nimemtuma Timotheo kwenu, aliye mwanangu mpendwa, mwaminifu katika Bwana, atakayewakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo, kama vile nifundishavyo kila mahali katika kila kanisa. Hey, Bwana asifiwe wapendwa. Kwanza Paulo anajieleza hivi, anajieleza kama mtu mwenye roho ya baba. Anajieleza, anasema hamna baba wengi. Wakati huo mitume wapo wengine, walikuwepo mitume wengine wakati huo, lakini anasema akiangalia mustakabali, akiangalia kanisa, akiangalia nani amejoin naye katika maumivu aliyokuwa nayo, haoni. Kina Petro wako Jerusalem na kina Marko na wengine mitume wako Jerusalem. Ni wachache wanazunguka zunguka, lakini mtu aliyefuatilia kanisa, nilisema juzi hivi, kanisa akafuatilia, akaandika kwa Warumi, akaandika kwa Wakorinto, akawaandikia Wagalatia wameasi, akawarudia tena, akawaandikia watu wote, akaandika kwa Waefeso, kwa Wafilipi, kwa Tito, kwa Timotheo, kwa wote akawaandikia barua. Haikutosha vile alivyokuwa, akamwandikia mtu mmoja mmoja, mtu mmoja mmoja. Haikutosha, akaandika ukurasa kwenye Warumi ile sura ya 16, akaandika akasema, nisalimieni fulani, nisalimieni Fibi, maana huyu alikuwa tayari kukatwa kichwa kwa sababu yangu. Msalimieni fulani, maana huyo amewasaidia watakatifu wengi. Nisalimieni fulani, amejitoa maisha yake. Akawaandikia mmoja mmoja, akawaandikia wazee, akawaandikia vijana, akawaandikia kina mama, akaandikia ndoa, akaandikia watoto. Ni eneo gani Paulo hakuligusa? Hakuna, halipo. Kwa hivyo akasimama siku moja akasema, mimi ndiye baba yenu niliyewazaa katika Kristo, munifuate mimi. Haleluya! Kwa hivyo nataka niwaambie wapendwa, kama mhubiri hawezi kusema mnifuate mimi, aache tu kuhubiri mpaka afike mahali ambapo maisha yake yatakuwa ya kufuatwa, ya kufuatwa na kuigwa. Tena anasema ya kwamba nitamtuma Timotheo kwenu awaambie njia zangu, sio njia za Kristo, njia zangu zilizo katika Kristo Yesu. Kwa hivyo kuna matengenezo makubwa yanayotokana na hizi huduma tunazozisoma kwenye kitabu cha Waefeso, ambazo Mungu anataka azifanye kwenye maisha yetu. Na hata Mkristo yeyote hawezi kujijenga mwenyewe kwa kusoma Biblia. Lazima kuweko na mafuta maalum yanayomjenga maisha yake.
Huwezi ukajijenga mwenyewe, hata ujue kusoma Biblia hamna. Nakwambia hata uwe chuo kikuu na unapata division 1 kila wakati, huwezi kujijenga maisha ya rohoni peke yako. Never. Huwezi. Utapata sifa zote, lakini huwezi kuyajenga maisha yako. Lazima upate mtu ambaye yeye anaishi kama Kristo anavyoishi, kisha utafuata barabara yake mpaka ubebe moyo wa Kristo ndani ya maisha yako. Kwa hivyo watu wa Mungu, hizi huduma, hebu naomba nimalizie hapa. Nimalizie. Nisome nimalizie hapa. Anasema 13, anasema 12b, anasema hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu. Upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yeye, katika yote, yeye aliye kichwa Kristo. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, hukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Bwana asifiwe wapendwa.
Amen.
Huwa nakuwa na kamfano kamoja na katoaga. Anasema hivi, hata mwili wa Kristo ujengwe, alafu ifike mahala ule mwili wenyewe uwe na uwezo wa kujijenga wenyewe kwa msaada wa kila kiungo kimoja kimoja. Yaani sisi sote tunajishangaa tunakuwa viungo. Sasa hapo hata kama mchungaji hayupo, lile kanisa litaendelea kuongezeka na hakuna mtu atakayepotea ovyo ovyo. Naomba mje hapa watu wanne hapa. Kuja nyinyi vijana, wahi, asante. Wengine wahi. Weka simu kando, utaidondosha. Nikwambia ruka utafanyaje? Ongeza mwingine. Haya, naomba mshikane mikono, kila mtu shika mkono mwenzake. Wewe hujashika mwingine, shika. Wewe mumeshika mkono mmoja. Mikono yako miwili ishike mtu. Namna gani? Mbona huyu hana? Muunganike na kila mkono ushike mtu. Mkono wako ushike mkono wa mwenzako, na mkono wa mwenzako ushike mkono wa mwenzako. Shika huyu na wewe shika. Yaani geuza hivi, geuza hivi, shika shika hivi. Wewe shika hivyo na wewe shika huku. Come on. Shika shati kama likichafuka sawa. Maana ni kwa muda tu. Unaona hapa? Sijui ni chini, unaona kweli? Huyu Biblia inasema hivi kwamba, ngoja nisome hili andiko langu hapa. Anasema hivi, katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Kwanza ujue hivi, Kristo anatupenda na anatupa huduma kwa sababu ya upendo wake, na anaweka ndani ya moyo wa mtu roho ya upendo. Huduma unayoifanya ya kumshika huyu sio sheria, ni upendo ndani yako.
Sawa. Amen.
Huduma unayoifanya ya kumtia moyo huyu sio sheria, ni upendo wa Mungu ndani yako. Na kosa la huyu sio shida kwako, kwa sababu ndani yako kuna upendo wa Mungu.
Amen.
Sawa? Ule upendo wa Mungu kwanza ndio unaokusukuma wewe umshike huyu na uone ni vizuri kumshika huyu, na wewe uone kumshika huyu ni vema, na wewe kumshika huku huku kumshika huyu ni vema. Ni ile neema ya upendo ndani yako inakusukuma kuyafanya hayo. Lakini Biblia inasema ya kwamba kwa sehemu moja moja mwili ukishikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo kimoja kimoja, yani huyu ameshika na huyu ameshika na huyu ameshika na huyu hajaacha kushika, naye ameshikwa na huku ameshika, lakini ameshikwa. Ina maana huyu security yake sio kushika huyu, security ya huyu ni kushikwa na huyu na kushikwa na huyu, na security ya huyu ni kushikwa na huyu na yeye kumshika huyu. Yaani usalama wako ni huyu ndugu, na huyu ndugu usalama wake ni huyu, na yeye huyu usalama wa huyu ni huyu. Kwa hivyo adui akija akitaka kutoa huyu, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Amen.
Maana nikija hapa mwili mzima unatikisika, mwili wote, kanisa lote linafuata nini kimetendeka. Kwa hivyo wakiniombea, wakiona huyu ameachia, ona, hebu acha, achia mmoja, achie mmoja, wao ameshika. Huyu akiachia hawezi kutoka, maana ameshikwa.
Amen.
Na huyu ameshikwa huku, huyu amepata sapoti ya kumsapoti huyu. Kwa hivyo huyu na udhaifu wake hawezi kwenda dhambini, atarudi kazini, kanisani. Haleluya! Kwa hivyo mwili huu ambao ni wa Kristo unajijenga wenyewe kwa msaada wa huyu, kwa msaada wa huyu, kwa msaada wa huyu, kwa msaada wa huyu, kwa nguvu ya huyu.
Amen. Sawa sawa.
Haleluya! Mrudi mwende mkae. Ni wapi kanisa litakosa kuendelea? Ni wapi watu watakosa kutiwa moyo? Ni wapi mtu ataleta upuuzi alafu lichafue kanisa? Ni wapi? Unashangaa kanisa limeharibika. Hakuna kanisa hapo, ni mawe yako kwenye site. Ni watu tu wamerundikwa pale, wana uwezo wa kukosana na kupigana, maana hata hawana mahusiano ya ndani. Wana mahusiano, hajashikwa na hana. Yani hili tendo Biblia inasema ya kwamba ukiungamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, lakini anamalizia neno kwa kusema ya kwamba kwa kila sehemu moja moja huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Upendo una nguvu kuliko mauti. Ukilipenda kanisa utalala. Hata ukilala, ukiamka utawaza, Mungu lisaidie kanisa, maana usalama wangu ni kanisa. Utaacha kuja kanisani, utasema nitaenda kanisani hata kama kuna mambo mengi, siku moja nitatafuta tu njia niende kanisani. Sasa hivi nina mambo mengi, lakini Mungu nisaidie, hata nisikie, hata nione tu, hata niwe tu na ushirika. Alitoka mtu kutoka Seychelles majuzi, wakati Kashengo mkutano wa kina mama wamekuja Kufanyika Mugumu. Wale waliokuwepo mnajua. Alitoka Seychelles akaja. Na yule dada tulikutana Mauritius, akaniambia siku moja nitafika Mugumu. Akatoka Seychelles, Ushelisheli, na akaja ana nauli tu ya kutua Nairobi. Akachukuliwa na Kachengo akaletwa. Hakumwambia mtu, aliniambia mimi tu. Akachukuliwa akaenda nyumbani, wakamchukua na gari wakaja Mugumu. Akakaa siku mbili, muda wa kurudi kuwahi ndege umefika kesho yake. Kwa hivyo kwenye kambi alikaa siku mbili, na alikaa siku moja, ya pili akakaa nusu, maana nilimlazimu asafiri. Akaniambia, ndugu yangu Lazaro, moyo wangu nimefunguka kwako, nakwambia sikuja na nauli yoyote. Wakati huo Simini amesema msindikize afike mpakani, asafiri mpaka Nairobi awahi ndege. Hana nauli. Ikabidi sasa kuchukua pesa mfukoni kumkatia, kumpeleka kwanza mpaka kwenye kituo cha mabasi. Kuna coast line inatoka Mwanza, sijui coast line inatoka Mwanza mpaka Nairobi direct. Kwa hivyo tukakata tiketi, akawahi pale junction, tukakatia kwenye mtandao, akawahi junction, tukampa nauli, akatoka pale akaenda mpaka Nairobi. Tumehakikisha tumempa nauli ya kutoka pale tena kwenda airport, lakini bahati nzuri alipofika Nairobi akapokelewa na watu wa Nairobi, wakampeleka kwa magari yao mpaka airport. Alinisimulia vile alivyopata pesa kwa mbinde ili awepo tu kwenye mkutano, na akasema nilitamani sana kuja Mugumu. Akasema moyo wangu umefarijika. Siku moja unaigharimia zaidi ya milioni 3. Siku moja, siku moja na nusu. Ule upendo wa Mungu ulio ndani unao. Baadaye nikawaambia ndugu zangu wapendwa, ninyi wengine mko pale jirani. Nikawaambia ninyi wengine hawa, wengine wako sijui wapi, wako sijui Morogoro, wako Dar es Salaam, wako wamama, wako wapi hapo Shinyanga. Tuliposema simameni juu, wanasimama 15, wengine 20, wengine sijui watatu, wengine. Kwa kweli nilisema aibu na iwapate, na watu wote waseme amina. Aibu. Mtu anagharimia, anatafuta ushirika, moyo wake unamsukuma hata awepo masaa apate ushirika, sio tu mahubiri, maana ni kiungo kwenye mwili wa Kristo. Na nataka niwaambie, mwili wa Kristo unaojengwa sio local church ya hapa tu. Mimi ninaunganishwa na local church ya hapa. Kanisa la Mbeya linaunganishwa na local church ya hapa. Local church ya wapi? Kimara inaunganishwa na local church ya Urafiki. Urafiki lazima iunganishwe na Tanga na wapi? Na kila kitongoji lazima, kwa msaada wa kila sehemu moja moja, kukuza mwili upate kujijenga wenyewe.
Amen. Amen.
Huwezi ukajitenga ukafaulu, haiwezekani. Na kama ukihurumia, ukaihurumia pesa yako kwamba kwani napata nini kwenye mikutano ya vijana. Niliwaambia wale waliowahi hapa, ilinisikitisha sana tulipoenda kwenye kambi ya Musoma juzi, nilisikitika sana. Baadaye nikashangaa vijana wakajikusanya mahali fulani, wakaanza kusema mikutano hii haina faida. Haina faida kabisa.
Yaani watu wanaenda huko wanafanya tu mambo yao tu, wako huru tu. Ina faida gani? Kwa kweli nikawaangalia, nikawaambia nyinyi hamjui myasemayo. Nyinyi mnahukumu kwa macho, hamjui rohoni nini kinaendelea. Sisi tumegharimia, tumechanga, tumehimiza wazazi wenu wachange, wakusanye pesa, muwepo. Alafu mnakuwepo, mili inakuwepo ikiangalia matukio, haiangalie content kinachoendelea, inaangalia tu, hey, jamani, wadada hawa wamevaa suruali zikoje? Haya sijui nini, sijui hawa wametoka Zimbabwe. Kwanza ujue hivi tunakutanika mila mbalimbali, sio mila za watu wa hapa wa nani sijui hao Wapogoro, sio mila za Wapogoro tu. Kuna mila za Wahaya, kuna mila za watu wa Afrika Kusini, kuna mila za watu kutoka Mauritius, kuna mila mbalimbali, wote wanakutanika. Alafu mwingine anaenda na kopi mila au anakwazwa na mila, anatoka na maadili yasiyo yenyewe. Kumbe alipaswa afike pale kwanza amshukuru Mungu kwa kumkutanisha na watu wengi, alafu apime moyo wake. Je, nikikutanishwa na watu wengi nitareact namna gani moyoni? Je, nikikwazwa na mtu, niko kwenye msafara wa kuchukua chakula, nikawekewa nyama ikakosekana, nikawekewa mchuzi na huyu amewekewa tatu, nitareact namna gani? Si kuna watu wanakwazwa tu na hapo kwenye kugawa chakula pale, anajikwaa. Walikuwa wanapendelea sana. Sisi wa kule Njombe tulikuwa hatupewi nyama. Unajikwaa kwa ajili ya nyama. Si uniombe siku moja nikupe hata 5,000 ukanunue kilo nzima, tuone kama utaimaliza. Kwa hivyo watu wa Mungu, ni lazima tulione kanisa. Mungu anataka kujenga mwili wa Kristo. Anataka kuyajenga maisha yetu yakae pamoja. Anataka kujenga roho moja, Mungu mmoja, ubatizo mmoja, imani moja, kutembea pamoja, kuishi pamoja, kufa na kufufuka pamoja. Haleluya! Na Mungu wa mbinguni atabariki maisha yetu tukibeba ule mzigo ule ule ndani yetu kama uliokuweko ndani ya Yesu Kristo aliyekufa ili kanisa liweze kuzaliwa. Haleluya! Naomba tusimame juu. Asante Bwana Yesu. Hata sasa Mungu anaweza kutusaidia. Wapendwa, Mungu hatuhukumu, ila Mungu ana malengo ya kutusaidia. Ile nia ya Kristo irudi ndani ya mioyo yetu. Yaani ulione kanisa kuwa ni kitu cha thamani kwenye maisha yako, na uone usalama wako ni katika mwili wa Kristo. Mimi najua usalama wangu, ninalindwa, niko protected na wahubiri wenzangu wenye roho moja na mimi. Na usalama wangu huwa nawasiliana nao mara kwa mara, nawaambia habari zangu. Nikiona udhaifu siwafichi, nasema wapendwa, mtuombee, tuna shida hii, tuna shida hii, tuna shida hii. Hata majuzi nilikuwa namwambia Kashemu, nikamwambia pastor, mimi nasikia hivi, kuna kazi mpya fulani ambayo lazima iwe restored, irejeshwe upya, kwa sababu kuna mahali tunaweza tukafika hapo mbele Tukashangaa tunajenga vitu ambavyo haviko common, haviko aina moja. Mwingine anahubiri kule, yale anayoyahubiri ni mambo yake tu. Kwa hivyo ukienda kwenye kanisa la hapa, ukaenda kanisa lingine labda la urafiki, ukiwaangalia Wakristo unaona kama wako tofauti tofauti hivi. Ukienda Kibamba, ukiwaangalia Wakristo wamekaa kibamba kibamba. Ukienda Tanga wamekaa kitanga tanga hivi. Ukienda Mgumu wako kimgumu mgumu hivi. Ukienda Kilimanjaro kwa ndugu zetu wako Kilimanjaro Kilimanjaro vile. Na kwa kweli Mungu ausaidie moyo wangu. Natamani kuliona kanisa. Natamani kuliona kanisa. Mungu anifanyeje? Tena Mungu nisaidie nisiondoke duniani. Nataka nilione kanisa. Nilione tu. Nikiliona basi inatosha Bwana, hata ukinitwaa. Sitafuti kingine wapendwa. Siku nikiliona kanisa, ninajua kanisa lipo, nyinyi ni kanisa ndio linajijenga, lakini Mungu angalau lifikie mahala ambapo mtu anaweza akaangalia akasema, jamani, kwa kweli hili ni kanisa la Kristo. Linatembea, liko kwenye nchi ya Tanzania. Hili ni mwili umeshikana, uko kwenye nchi ya Tanzania, uko Kenya, umejaa Kenya, uko Burundi, uko Rwanda, uko Kongo. Huu ni mwili umeungana. Watu wanajiuliza imetokea nini? Hawa watu wameunganishwa na kitu gani kwenye maisha yao? Wanalia kitu kimoja. Wameungwa, wahubiri walikuwa na huduma zao, wote wameungwa pamoja, wananena kitu kimoja, na Kristo hashindwi kutembea pamoja nao. Kristo anakuwa nao. Mungu anisaidie nilione kanisa. I want to see the church. Nataka nilione kanisa la Mungu, nione Mungu na kanisa, nimuone Kristo na kanisa, nione huyo. Nataka nione Kristo na kanisa, nisilisome tu kwa nadharia hapa. Nataka nilione kanisa. Na Mungu anayewasikia watu wake, maisha yangu asiyachukue. Nataka nikiliona tu inatosha. Natosha. Hiyo tu yanitosha Bwana. Hiyo yanitosha. Ni kilio cha moyo wangu. Na kwa kweli wapendwa, niseme kweli na ndugu yangu, moyo wangu tangu mimi nilipookoka, nilipoingia kanisani, nilikuta tu mwanzo hapo shida zikaongezeka zikaongezeka, na nikapigwa sana na dini. Lakini moyoni kulikuja neno moja, Mungu, kanisa liko wapi? Kanisa liko wapi? Je, mwili wa Kristo ni local church moja? Mwili wa Kristo ni local church ya mkoa mmoja? Mwili wa Kristo ni nini? Mwili wa Kristo si ni kitu, jitu kubwa, jitu lenye uwezo, jitu linalotembea, sio nchi moja, lakini limeunganika, likiwa Tanzania, likiwa Uganda, likiwa Rwanda, likiwa popote, lakini yananena neno moja, wote wameunganika rohoni, wanatembea, mwili unatembea juu ya uso wa dunia. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Wapendwa watu wa Mungu, ninyi ndio wenye nguvu. Sisi zimefika mwisho, zilizomo ni kidogo, nyinyi mna nyingi zaidi. Sisi tunaona rohoni, nyinyi muone katika uhalisia na katika roho pia.
Nashukuru Mungu, ninamwamini Mungu hivi. Sisi tunaona katika roho, nyinyi mtaona katika uhalisia na mtaona katika roho pia. Yote mawili yafanyike kwenye maisha yenu, yafanyike kwenye maisha yenu. Msione tu ndoto za Ibrahimu, maana Ibrahimu naye aliona ndoto zake, akaambiwa ya kwamba atakuwa na wazaliwa wengi kama mchanga wa bahari. Akaona katika ndoto, akafa katika ndoto hizo, hakuona katika uhalisia. Mungu atusaidie wapendwa. Kama Mungu aishivyo katika maisha yetu, Mungu aisaidie mioyo yetu, atusaidie tulibebe wazo la Mungu, tulikubali wazo la Mungu ndani ya mioyo yetu. Na kama Mungu aishivyo, kama kuna neema ya kujaza Roho Mtakatifu katika maisha yetu ili macho yetu yatiwe nuru, si Mungu afanye hivyo tu hata saa hii. Si Mungu tu afanye hivyo. Mungu wangu, si ufanye hivyo tu Baba. Mungu wangu, Baba yangu, si ufanye hivyo Baba.
Yesu, nainua macho yangu, nikitazama ni wewe tu.
Baba,
Haleluya.
Baba, nisaidie Baba.
Yesu, Yesu, nainua macho yangu, nikitazama ni wewe tu.
Nikitazama
Haleluya.
Mungu nisaidie.
Imba Yesu, Yesu amani, nainua macho nikitazama.
Baba, Baba,
Oh, Baba yangu mwema, ninaleta moyo wangu kwako, nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, hakuna kama wewe Bwana, nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu wangu mwema, Baba yangu nainua, nikitazama. Oh, haleluya. Baba yangu wa rehema, ninainua moyo wangu, nitengeneze Mungu mwaminifu.
Baba uje tu, uje Yesu, uje Yesu, uje Yesu, uje Yesu,
Haleluya.
Yesu uje,
Yesu mwema, Baba nishike mkono, nikitazama.
uje Yesu. Asante Baba, asante Baba,
Haleluya, haleluya.
asante Baba,
Yesu mwema.
asante Baba. Yesu na uje, Yesu na uje, na uje Roho wa Mungu. Uje Baba, Baba uje, Baba uje, Yesu uje. Macho yangu nainua kwako. Yarabashandaraba.
Shandaria rabaka. Roho wa Mungu na uje. Mungu yahuishe maisha yetu. Ndugu zangu, watu wa Mungu, tunahitaji Mungu ayahuishe maisha yetu kwa uwezo wa Roho wa Mungu, ayahuishe leo maisha. Leo Mungu ayahuishe, leo Mungu ayaponye upya, leo Mungu aweke mustakabali mpya, aweke destination ndani ya mioyo yetu. Ndugu zangu, ninawaomba yeyote anayesikia moyoni kupita huku mbele aje, ili tuwe na kilio kimoja, aje tumlilie Mungu wetu. Baba yangu mwema, karabashanda karabasakandariaraba irabashakandabaka yamabosekerebe riboshandariaraba ikarabosakandariaraba. Baba yangu, oriamasakariaraba oriamasakandariaraba. Roho wa uzima shuka, shuka Roho wa uzima, shuka Roho wa uzima, Roho wa uzima shuka, shuka mahali hapa. Roho wa uzima ushuke, ushuke Roho wa uzima, uje katikati yetu, ushuke Roho wa Kristo, ushuke Roho wa Mungu. Kandabasakandariaraba Oriamasandariaraba ikarabasakandariaraba oramashandariaraba ikandariarabasaka oramasakandariaraba. Baba tusaidie. Naomba pastors muje tuwaombee watu hawa. Mungu wangu, Baba yangu, ninaomba Mungu ayahuishe maisha yetu. Ndugu zangu, hata mwingine yuko huko, kama unataka Mungu ahuishe maisha yako, wewe njoo tu join na sisi, njoo join na sisi, ili tuweze kuinua mikono kwa Baba yetu wa mbinguni. Njoo join na sisi, njoo ujiunge na sisi. Wapendwa, tuwe na kilio kimoja, tuone hitaji la kanisa, hitaji la maisha yetu. Mungu wangu, Baba, uyahuishe leo, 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 uyahuishe Baba. Roho wa Mungu na uje. Orianda bashaka yaraba, oramasaka yaraba, oramamashaka. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, omba tu. Yamashakaraba, urababasakandariaraba, uriamasandariaraba, uramasakandariaraba, ikarababashandariaraba, ibabasakandariaraba, oramoshandariarabasa, ibaborababa, ikandariarabosaka, orababashaka, yandaboseke baba, ikandariaramababaka. Baba. Baba yangu. Roho wa Mungu njoo, Roho wa uzima njoo, wewe unayeuisha mioyo, unayeuisha Baba. Mungu wangu, orianda bashaka yaraba, orababa sakanda Mashaka